Tunaanza na ya kwanza. Swali lake la kwanza anauliza kuhusiana na utaratibu wa tarawehi katika sekta ya mwendo kasi.
Talawehe.
Tarawehi katika sekta ya mwendo kasi, na inawezekana wakati mwingine maamuma, yani ile spidi aliyokuwa nayo imamu haiwezi. Kwa mfano, imamu yeye baada ya sura Fatiha tu sura anayosoma ni Qul huwallahu. Qul huwallahu na alhamdu ndefu alhamdu.
Naam.
Sasa utaratibu atakaposoma ile Qul huwallahu yake ni katika utaratibu ambao huyu wa sura Fatiha hawezi kuisoma akaimaliza. Yaani mfano labda anasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, huku tayari kashainama Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah, kwa muda huu tena Allahu akbar, Allahu akbar, Sasa hapo lazima umpate kidogo na yeye spidi yake mnaendana. Kama mtu mwingine ana khushui na khushui zake ziko nyingi zaidi, na labda inawezekana mzito wa kusoma ile sura Fatiha yenyewe anatahaji herufi moja moja, inaweza ikawa tatizo. Atasamehewa nguzo takriban mbili mpaka tatu ya kuwa ametanguliwa na imamu kwenye nguzo hizo. Sawa? Maana yake anaweza akainama yeye bado aendelee kusoma sura Fatiha pale pale. Inuka sami Allahu liman hamida, anakwenda kusujudi sasa, yeye ndo ameshamaliza anakwenda kuinama. Sasa ikiwa kashapitwa pitwa hapo mpaka tukatoa rakaa mzima, oh, basi ni vyema ikiwezekana amkhalifu imamu aswali peke yake, kwa sababu kashaona hapa mtihani, kasi hii sio ya kwangu, yaani siendani nayo, kwa hiyo bora aswali peke yake. Umeona vizuri hapo? Hiyo ndio taratibu za mwendo kasi. Jamani, tupunguze mwendo kasi, tupunguze mwendo kasi, kwa sababu maamuma wetu wengine ndio bado anatahali herufi moja moja, angalau tuwape nudhuru zile za kuweza kuvutafuta hatua, lakini mwendo kasi huu tunaharibu na tunawaharibia jamaa huko nyuma.
Sawa.
Kwa hiyo inshallah jawabu lako liko hivyo. Unaruhusiwa kupitwa nguzo mbili mpaka ya tatu, na wewe ukawa ushamaliza sura Fatiha. Ikiwa umezidiwa mpaka rakaa yenyewe imekwisha na kukuta kamaliza rakaa ile na kukuta kwenye rakaa ile ile uko kule juu, basi ni vyema kumkhalifu imamu ukawa unaswali kivyako, japokuwa uko pale katika swafu, lakini unaswali kivyako. Sawa kwa hiyo
Mm. Wallahu.